Dhahiri katika ajali zinazotokea hapa nchini, asilimia kubwa zinasababishwa kutokuwa, yani kiuzembe.
Amesema serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi katika kuwatibu wananchi wanaopata ajali zinazosababishwa na uzembe wa baadhi ya madereva. Akifunga mafunzo ya usalama barabarani ya madereva wa gari na pikipiki pamoja na kuwatunuku vyeti, Mheshimiwa Shamata amesema mafunzo ya aina hiyo yatawasaidia madereva kufuata taratibu za sheria barabarani.
Kosa moja dogo katika barabarani au la kiudereva, kosa moja dogo sana lakini puzi kabisa linaweza likatugharimu na tukatumia fedha nyingi, lakini pia tukaleta msiba ambao hauwezi kusahaulika katika ulimwengu. Sasa niombeni sana, tuziangalieni, tusikilizeni ajali ambazo zimetokea.
Wahitimu hao wameiomba serikali kuweka sheria ya kutoa faini ya papo kwa papo kwa madereva watakaosababisha ajali za uzembe.
Baada ya kupata mafunzo haya, sasa tunafanya kazi kwa kujiamini na kutuwekea familia moja na jeshi la polisi. Wito kwamba la kwanza, tunaomba APIC warudie mafunzo haya mapema ili kutoa fursa kwa waliokosa mafunzo ili kupunguza ajali zisizokuwa za lazima.
Mkurugenzi wa taasisi ya APEC iliyoendesha mafunzo ya usalama barabarani kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Jeshi la Polisi ameiomba taasisi husika kuweka alama za barabarani katika maeneo yaliyokosa alama hizo.
Rasmi mimi niombe michoro ya usalama barabarani iongezwe maeneo ambapo hazipo. Hiyo michoro watu tayari wameanza kuelewa. Lakini mgeni rasmi, mimi niombe uandaliwe utaratibu wa kuwawekea misingi maalum ya kukutana na hawa madereva, kuongea nao na kuwafikishia ujumbe wa serikali. Lengo ni kuhakikisha kwamba madereva wote wanafuata sheria, wanatii sheria, lakini pia wanakuwa na mfumo wa kuwasiliana na kufuata maelekezo ya polisi, sio vinginevyo.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.